Bwana, nilipiga story na mshikaji mmoja akaniambia miongoni mwa vitu vilikufanya ukanyoa upara mpaka sasa hivi hutaki nywele zako kuzirudishia, ulilogwa ndugu yangu, kutana na matashtiti ukaona wanasemaga tuanze upya, ukaamua upige upara kwanza.
Mimi sikulogwa, ila ndugu yangu mimi nimeoa mke wangu ule, mimi nina maisha mabovu kiukweli kabisa sana. Tunajua sana bongo maisha yetu ni magumu. Nimepata nafasi mke wangu kidogo, alhamdulillah anajiweza, ana hela. Umeona, nikasema unajua sisi vijana tupendi vijana, tunajua vitu vijana tumetoka kama maskini, kutembea na demu ambaye yani ogopa sana, nakupata nakupe katika maisha yako, usiwe na mwanamke ambaye anakuzidi wewe ziki. Yaani ukiwa na mwanamke anakuzidi wewe shida, ndugu yangu, huwezi kuenjoy penzi. Wewe una shida afu mwanamke baby hivi na hivi unapasuka uenjoy penzi. Kwa kisha tafuta kitu mwanamke ambaye yani wewe una ziki kuliko mwanamke, hata kukombea hizo kombea nyingi. Sio, unaelewa? Yaani katika maisha yako Rich, nakwambia tafuta mpenzi ambaye haja kuzidi ziki. Ukipata mpenzi ambaye kichwa kinauma, ndio unakuta mimi kaniacha kushamasha babu, umechukua mwanamke ambaye sio type yako. Mimi bwana ndio kitu nilikuta. Nilikuwa napataga wanawake ambao yani wamenizidi dhiki. Kwa unakuta jina kubwa, maisha sina, hela sina. Nikipata tangazo laki tano, laki tatu yote naonga, laki mbili, laki moja nampa mama, 50,000 nampa baba, na baki na 50,000, sieleweki maisha kwa nani sio huko. Mtoto alivyomleta mtoto wa kike mzuri Isabella, mtoto kipotable, mtoto mbichi, kwa maisha mazuri, nikasema hapa hapa.
Ana baya.
Ana baya tano nimepangiwa ukweni. Kaambia wako zangu chochote mnachotaka kuhusu mimi nyinyi niambieni. Mwanangu nyoa nywele hata kijedi nikanyoa. Si unaelewa? Chukua gari hapo naendesha gari ukweni. Kwa hiyo naelewa na mpenzi wangu, naelewa na wazazi wa mpenzi wangu, maisha yanaendelea.
Kwa hiyo itosha kusema kwamba familia ya mke wako ndo wanakulea.
Wananilea. Yaani mimi nalelewa manake. Tunafuata mti, nalelewa. Sio nalelewa. Kwa hiyo na hakuna maisha mazuri kiukweli, hakuna maisha mazuri kama unaishi unakula, tumika kazi kubwa ni msingi tu kiuno.
Dogo Janja alisema kwamba yeye hawezi kuwa nani, Young Dee alimjibu Dogo Janja kwa sababu Dogo Janja alimsema Young Dee. Young Dee akasema kwanza Dogo Janja yule analelewa tu, vijana wanapenda umario, hawafanyi kazi. Naona ingia kwenye ile list ya Young Dee ambao hataki watu wa namna hiyo.
Kwambia sikufichi. Young Dee kama hataki shauri yake, lakini hakuna kitu la kama kulelewa. Mimi nakupa kweli mwanangu. Kulelewa hautumii stress. Yaani kazi yako ni kazi ambayo unafanya mapenzi, unaenjoy, unapata raha, unakula, unalala. Mimi nanenepa ndo ya kitambi. Kulelewa hakuna kitu kama kulelewa brother. Trust mimi nakwambia. Wewe angalia sasa hivi nani anaonekana kama maisha mazuri kati ya Young Dee na Young Killer na Dogo Janja katika madogo madogo.
Dogo Janja.
Dogo Janja kwa sababu gani? Mwanamke wake mzuri, anamlea vizuri. Sijui unaelewa? Na ukichunguza 85% wanaume ambao wanalelewa ndio wanakuwa handsome, wanakuwa metibu, wananawili. Mimi cheki kwa hivi, mimi cheki hivi na nyama alhamdulillah, nachana nywele. Zamani ngupo kituko, demu ndio nikutongoza wanikataa.
Na itoshe kusema kwamba hatuweki tena rasta.
Hapo sasa kuna uwezekano. Maana nilipotoa rasta watu wanijui, wapenda mtu sio kama mkali ambia ndio mimi, wewe sio mkali wenu ana rasta. Kwa hiyo watu wanijui. Ila yao ndio mimi mkali wenu nimenyoa tu kutokana na maisha. Ila rasta lazima zirudi. Nitaongea na mke wangu, nitaongea ukweli, nitaleta kikao ndo wana ukweli bwana hivi na hivi watanielewa. Kwa sababu nitaongea kistaarabu kwa sababu wananielewa. Maisha ya wasanii wengi tuna maisha magumu licho, unajua maisha yetu. Ni kutembelea tu mapikipiki, madaladala, tunavaa hijabu, ndio anajifunga usongo, ni maisha magumu. Kwa hiyo ukipata nafasi, mimi nimepewa gari na mwanamke hilo kutokana tu alhamdulillah, kwa lazima nitumie fursa na lazima niwasikilize. Sio unaelewa? Kwa hiyo mimi Dogo Janja, mtu pekee ambaye alikuwa anaelewa maisha amempiga kulelewa amempiga ni Dulla Makabila. Alikuwa analelewa na mke wake, anataka kuleta utata na siri ya kibenteni, hataki kuwa mkorofi kwa mwanamke akipata kukuta message mbovu, uliza tu. Alafu kukuta message bana kwa mpenzi wako, asante kwa penzi lako la jana. Uliza tu baby huyu nani? Kwa hata akavyojibu lipokee vile, huyo rafiki yangu, basi sawa. Yaani siri ya kibenteni uwe mdogo. Sio kwa sababu tena kibenteni unaelewa afu huyu nani? Yaani kutoka Dulla Makabila, pokonywa gari, pokonywa nini, maisha yanaendelea. Kwa sababu vibenteni tunazunguka na magari lakini
Sasa kwa sababu unakuwa kulogwa sasa.
sio kulogwa, ni maisha kaka. Mfikiri nililelewa katika familia ya kina Mono, ningekubali maisha haya. Maisha ni magumu.